Hello, habari yako?
Habari yangu mbaya.
Mbaya?
Ndiyo mbaya.
Tafadhali niambie ubaya wake unasababishwa na nini? Halafu tangu juzi unitafuti, kwa nini unanifanyia hivyo jamani?
Zipo sababu nyingi za ukimya wangu. Kabla sija kujibu swali lako, tafadhali naomba ujibu swali langu. Kwa nini uliamua kunificha na hujawahi kuniambia hata siku moja ya kuwa umeolewa na ni mke wa mtu? Why?
Nani kakwambia hizo habari?
Daima ukweli huwa haujifichi. Ni lazima tutadhihirika. Sitaki kukuambia nimejuaje, ila nashukuru kwa kuniharibia historia ya maisha yangu.
Please, I'm sorry my love.
My love? Sorry. What do you call me my love? Sikia, naomba hilo jina life. Katika maisha yangu sikupanga wala sijawahi kufikiria kuja kutembea na mke wa mtu. Asante. Nakushukuru. Niliupandikiza na kuwekeza upendo wa dhati moyoni mwako. Kwa nini uliamua kunificha ukweli ambao ulipaswa kuniambia kabla?
Nakiri kweli mimi ni mke wa mtu na nimeolewa.
Kwa nini ulisaliti ndoa yako?
Ni kwa sababu ya mateso. Mume wangu hanipi upendo kama unanipa wewe. Niliamua kukuficha ili usije ukaniacha.
Kiukweli nilikupenda sana, lakini leo acha nilivue pendo. Nataka nikufunze kitu. Iwezekana ikawa mwisho wa mateso ya ndoa yako. Msingi bora wa maisha ya ndoa ni kuwa na subra iliyoandamana na uvumilivu. Kama usihame nyumba yako kwa sababu ina ufa, bali ziba ufa ule ili uendelee kuishi humo ndani.